Kwa majina naitwa Edison David Guyai, ni mkurugenzi wa idara ya uzalishaji vitambulisho NIDA. Pia ni balozi wa ID for Africa ambao ni shirika la lisilo la kiserikali ambalo linasimamia ajenda ya kuhakikisha wananchi wote wa Afrika wanasajiliwa na kupata utambulisho. Na kilele cha maadhimisho ya siku ya utambulisho duniani ambayo ni tarehe 16 mwezi wa 9 ambayo ilikuwa jana, lakini leo tunaendelea na kuwahudumia wenzetu wa kundi maalum kwa ajili tuweze kuwapa huduma za utambulisho ili tuwatambue na tuwatambulishe huduma mbalimbali. Kuna yale malengo ya milenia ambapo lengo la 16.9 linasema kila mwananchi anatakiwa apate utambulisho kufikia 2030. Kwa hiyo sisi NIDA ikiwa ni mojawapo taasisi ambazo zinasimamia utambulisho hapa nchini, tuna jukumu kubwa la kuhakikisha wananchi wanasajiliwa na kutambuliwa. Tunafanya hivi ili weweje? Mtakumbuka NIDA sasa hivi au utambulisho wa taifa ni kila kitu. Huwezi kupata huduma yoyote bila kuwa na utambulisho wa taifa. Ukitaka kufungua akaunti utahitaji NIDA, ukitaka kumiliki laini ya simu utahitaji NIDA, ukitaka kufungua biashara, ajira, chochote kile. Kwa shughuli zote za uchumi, za siasa na kijamii zinahitaji NIDA. Pia NIDA ni chombo ambacho kinahakikisha tunakuwa salama. Kwa maana gani? Kwamba tukitambuana sisi kwa sisi ni rahisi kuweza kujua nani mgeni na nani ambao anastahili kukaa hapa nchini na hivyo kuweza kuchuja wasiostahili. Maadhimisho haya yawe chachu kwa upande wa kwa wananchi wa Tanzania ili kuhakikisha wananchi wanasajiliwa na kupata vitambulisho. Na nitumie fursa hii kuweza kutoa rai kwa wananchi kwa wilaya ya Temeke na Tanzania nzima kuhakikisha tunasajiliwa, tunatambuliwa na tunapata utambulisho wa taifa. Na pia nitoe rai pia kwamba kumekuwa na kawaida wananchi wanajitokeza pale tunapokuwa na mahitaji, tunapokuwa na ajira, kunapokuwa na kujiunga na vyuo vikuu, kunakuwa na makundi mengi ya kuja kujisajili. Lakini hii inasababisha kwamba ofisi zetu zinakuwa zinazidiwa. Kwa hiyo tunachotoa rai kwa wananchi watusaidie kwamba kabla ya kuwa na uhitaji wa NIDA, ukifikisha miaka 18 tu basi uje NIDA kwa ajili ya kujisajili. Lakini la pili, mwaka jana 2024 tumezalisha vitambulisho vingi sana na kuvipeleka kwenye ofisi zetu za wilaya. Baadhi ya wananchi wamechukua na wengine hawajachukuliwa. Na tulitoa matangazo kwa muda mrefu kwamba wananchi wafike kwenye ofisi za wilaya kuchukua vitambulisho vyao, na ilipofika mwezi wa 5 tukasema wale ambao watachukua vitambulisho basi tutavifunga vitambulisho hivyo ili waweze kuja kuvichukua. Kwa wananchi ambao tumeshazalisha kadi zao na hawajachukua, wafike katika ofisi zetu kwa ajili ya kuweza kuchukua vitambulisho vyao. Siku ya leo ambayo ndio tarehe 17 na pia ilikuwa ni mwendelezo wa siku ya jana tarehe 17 mwezi wa 9, ni utambulisho kwa wote, na kauli mbiu ya mwaka huu ni inasema my umbrella, my ID, my umbrella, kwa maana utambulisho wangu mwamvuli wangu. Maana yake nini? Kwamba unapopata utambulisho unakukinga na mambo mbalimbali. Mwamvuli una kazi kubwa mbili. Kwanza kukinga na jua, pili kukinga na mvua. Kwa hiyo mwananchi anapokuja kusajiliwa na kutambuliwa anapata mwamvuli ambao anapoenda kupata huduma mbalimbali, akienda kupata huduma ya simu, basi NIDA inatangulia kama mwamvuli, inamkinga na kuweza kuuliza maswali mbalimbali, kwa lete attachment mbalimbali. Akitoa tu NIDA tayari unaweza kupata huduma. Akienda kufungua akaunti, anapotoa namba ya NIDA anapata huduma. Kwa hiyo NIDA inakuwa ni kama mwamvuli katika kupata huduma sehemu mbalimbali, shughuli za kijamii, kiuchumi na kisiasa tunatumia NIDA. Lakini jingine ni mwamvuli kwenye mambo ya usalama. NIDA inakukinga na kazi mbalimbali, kwamba ukitambulika tayari unajiepusha au unajitenga na watu ambao wanaweza wakaja kwa nia mbaya nchini kwetu kwa ajili ya kufanya mambo ambayo ya ugaidi, mambo ya uhalifu. Kwa ni utambulisho ule unakuwa ni mwamvuli wa kuwakinga na kuwafunika Watanzania wote katika kuhakikisha nchi inakuwa salama. Kwa leo tupo hapa Temeke kwa ajili ya kuwahudumia wenzetu wa mahitaji maalum. Tutawasajili, tutawapa kipaumbele, tuwasajili na kuwapa utambulisho. Tumefanya hivi kwa nini tumefanya hivi? Huduma ya NIDA kwanza ni bure, lakini pili inatolewa kwa makundi yote.
Bila kujali ni kundi gani. Kwa hiyo tupo leo kuhudumia wenzetu wenye mahitaji maalum ili tuwasajili wapate utambulisho wao ili sasa na wenyewe waweze kutumia utambulisho wa taifa katika shughuli mbalimbali. NIDA tuna kauli mbiu yetu ambayo huwa tunaisema kwamba NIDA jisajili, kwa maana uje ujisajili tukutambue. Tukishakutambua inabaki jukumu la NIDA kukutambulisha.
Majina naitwa Restuta Simon Bujiku, ni afisa ustawi wa jamii na ni mratibu wa watu wenye ulemavu manispaa ya Temeke. Nitoe shukrani zangu kwa niaba ya mkurugenzi wa manispaa ya Temeke kwa kuletewa zoezi hili la utambuzi wa watu wenye ulemavu katika manispaa yetu ya Temeke. Kwetu imekuwa ni fursa kwa sababu kama mkurugenzi wa NIDA alivyotoka kusema kwamba watu wenye ulemavu wamekuwa ni kwa uchache sana wanapata huduma hii ya vitambulisho vya NIDA. Kwa hiyo hii kwetu tumeichukua kama fursa, na kama mnavyoona wamejitokeza makundi mbalimbali. Tunao watu wenye ualbino, wasioona, viziwi, walemavu wa viungo, wenye changamoto ya akili, wote wako hapa kwa ajili ya kupata huduma hii ambayo tumeipokea kwa mikono miwili kwa kweli. Tunawashukuru sana NIDA kwa kutuletea zoezi hili katika manispaa yetu ya Temeke.
Kwa jina naitwa Mabadi Juma Mlawa, natokea wilaya ya Temeke, ni mwenye ulemavu wa macho na nipo katika zoezi hili ili kuwakilisha kile ambacho serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao nasi wanatuweke katika njia ya sehemu sahihi kama wanadamu wengine. Zoezi hili kwa kweli linatusaidia na vitambulisho vya NIDA vinasaidia kwa sababu sisi kama watu wenye ulemavu tuna changamoto nyingi kwa kweli. Kwa mfano kama mimi kwa sina kitambulisho cha NIDA, natumia namba kwa kumpitia kwa mtu mwingine, kuna mtihani katika mwingine, na hii inasababisha wakati mwingine tupate changamoto. Kwa mfano kwa na simu tunahifadhi fedha na kadhalika na huduma zingine katika kutumia za mtandao. Kwa hiyo zinatupa shida wakati mwingine kama watu wenye ulemavu kutokuwa na kitambulisho cha NIDA. Pili, kwa kweli tunafurahi sana kwa wale ambao walitufanyisha kuja hapa kufanya zoezi hili kwa watu wenye mahitaji maalum, urahisi kupata vitambulisho vya NIDA.